We are now talking of matters Valentine and the boy child and what expectations girls have had on us.
Lazima ningenunua maua nyekundu ambaye si chini ya 5.
Hii maua yenye umepata kwa huyu unapelekea ule mwingine, ile maua umepewa na huyu mwingine.
Mi hupenda kupika sana, so during our special days I used to cook for my ladies.
Kila siku kwetu wenye tumeoa ni Valentine. Ni anytime unaweza letea bibi gift, anytime unaweza peleka bibi out.
Me we approach that. On that day, ninaenda kufanya blood donation.
Je, hatuoni ni kama tunakandamiza mtoto wa kiume?
Once upon a time I was a young man ambaye nilikuwa ninatafuta vile vijana wengine wanatafuta.
The Quench, where you ask, we answer.
Kwa majina naitwa Benson Mwangi Gatwa kutoka Njoro. Nashukuru sana kwa kunipatia nafasi. Niseme tunapokaribia Valentine na maneno ni mingi, watu wanajaribu kujipanga venye watasherehekea Valentine. Niseme kwa sisi wenye tumekuwa hapo mbele, tumeona maneno mingi kidogo. Tumeoa, lakini kabla tuoe tulikuwa vijana, na wakati huo tukiwa vijana wadogo tulikuwa so excited wakati tulikuwa tunasikia mambo ya Valentine. But waleo sasa tuko na mabibi, imekuwa Valentine tumekuwa tukitreat kama siku ingine yoyote, kwa sababu kila siku kwetu wenye tumeoa ni Valentine. Ni anytime unaweza letea bibi gift, anytime unaweza peleka bibi out. So it's not a kitu different ati itakuwa ni Valentine, itakuwa nini. Tumekuwa tukiwa treat tu vizuri all the time. So hata leo niseme nitapeleka bibi yangu out, every Sunday sisi huenda out. So haitakuwa any different. Nikileta maua maybe every time akifika ni birthday yake, ikifika siku yoyote ama nini ama weekend, nimempeleka mahali, nimempatia zawadi, nimempatia maua. So kwetu Valentine, familia yetu, we treat the same. Asanteni.
Asante sana Benson. Pengine you can make it clear for us before I invite our guest here. Kabla ya umuoe, kuna yale matarajio pengine alikuwa nayo, either yeye or any other, because very few of us had only one girlfriend and we married her. Sijui kama kuna mwenye uliwahi kuwa naye and she had expectations and how it felt when maybe some of the either did you manage to meet all the expectations or you just met one, or what happened? You can maybe give us so that also we can help our viewers.
Yeah, before nimuoe, obviously mimi kwangu niseme kama mimi nilikuwa na magirlfriend wengi sana hapo mbele. But kwa mwanaume wote na sisi wanaume wengi wanaweza confirm, kila mtu hujua ni nani nitaoa. Ni venye hata kama uko na girlfriend 10, mtu kuwa umemark ama umebenchmark, kuna Jane, kuna Wamboi, kuna Joan, kuna nani, niko na wote ni wangu. Lakini unajuaga if ni leo ningeambiwa nioe, ningeoa mtu fulani ama ningeoa mtu fulani. Pia kuna majamaa husema mwenye atapata mimba yangu mbele huyo ndio nitaoa. So zimekuwa mambo tofauti tofauti. Mimi kwangu kuoa haikuwa part ya my plans. Nilijipata nimeoa. Na at least nilioa mwenye nilikuwa napenda. But nilijipata nimeoa, si ati mtu tuliketi tukasema leo tutaoana, hizi ndizo plans za future yetu ama nini nini. Zetu zilikuwa tumekuwa na wewe for long, naona tunafaa kusettle.
Pengine kidogo wakati wa Valentine kuna mambo alikuwa anatarajia umfanyie, ama hawa magirlfriends wengi sijui ulikuwa unafanyaje?
Tukasettle.
Kuna mambo walitarajia uwafanyie, uliweza kuwafanyia ama ilikuwa inaendaje?
Ya jua tuko na pesa mingi, ile kitu tulikuwa nafanya ulikuwa juu, okay, ma girlfriend wetu, mimi niseme mimi nilikuwa nimewatrain, hata wao wanaweza nipea, si mimi mwenyewe peke yake naweza mpea. So juu uko na magirlfriend kadhaa, ukipata wazawadi kutoka kwa huyu girlfriend, hii maua yenye umepata kwa huyu unapelekea ule mwingine, ile maua umepewa na huyu mwingine. Na hiyo maisha ilikuwa inaenda hivyo, but mostly tulikuwa tunawajaribu ku keep to the beats at kuna chocolates, kuna zile vitu ndogo ndogo, zile vitu simple tunge afford.
Asante sana Benson.
Yeah.
At least our viewers are learning something. Hata sisi tumejifunza kitu. Ningependa kumkaribisha mgeni wetu naye aweze kujitambulisha na anaweza kutuelezea machache, na yeye najua hiyo safari aliipitia na anaipitia mpaka sasa. Karibu sana.
Thank you, Samuel.
Boy Child. Majina yangu ni Moses Kagiri. By profession mimi huwa nahubiri, napenda pia biashara. Once upon a time I was a young man ambaye nilikuwa ninatafuta vile vijana wengine wanatafuta. And from where I'm seated, I want to be honest ya kwamba haikuwa rahisi kwa sababu pesa ni chache, na matarajio ni makubwa kuliko vile ambavyo wale wapenzi walikuwa wanahitaji. But eventually ilipofika wakati nilitaka yule ambaye niko naye leo, unajikakamua tu, nilijikakamua tu kumtoa, kumpeleka outing kidogo. Na isivyo vya kawaida ni kwamba she was better off financially more than me, na haikuwa rahisi sana kumwambia nisaidie. And I remember the hotel ambayo nilikuwa nimemwambia nitampeleka. Tulipoingia, baada ya kuangalia angalia vitu, nilimwambia tutoke nje kidogo. Ni kwa sababu nili sense hapa niko kwa danger, zile vitu zinauzwa hapa siwezi kuafford. Na tulipotoka kule nje kwenye hiyo hoteli tukakaa sebuleni, we discussed na tukaongea, na nikapush maongeo kabisa mpaka wakati ukaisha. Na kwa sababu mapenzi yalikuwa moto moto, hatukukumbuka ya kwamba hatujakula. So nilikuwa mwangalifu wa kujua ya kwamba ni save nauli ya kumrudisha ambapo nilikuwa nimemtoa. So what I would like to say ni ya kwamba wakati kama huu tunapotazamia ama kuingia katika majira haya ya Valentine ni kwamba sio habari ya kile ambacho hauna na sio habari ya kile ambacho uko nacho. Ni je, wewe uko tayari kufanya mtu achangamke? Because by the end of the way, by the end of the day, kama tuliweza kurudi nyumbani, na hata siku hizi bado sisi ni marafiki. Siwezi kuambia what followed and what went on, lakini ukweli ni wa kwamba wakati watu wanaanza wengi, baadhi ya wengi kuko na changamoto, hasa vijana. Hatuna pesa, hatuna hela za kutosha, na inakuwa ni vigumu hata yule girlfriend ambaye ako na mtu ambaye anafanya maeneo ambayo labda ina ugumu zaidi kama kware, kugonga mawe na mambo kama hiyo kuelewa. Lakini from where I'm seated, ningependa tu kuwatumia ujumbe ya kwamba tunawapenda na maisha ni magumu, lakini saa zingine hatuwapatii kile ambacho kinahitajika. Let me put a comma for now, Bwana Boychild, kwa sababu hiki kipindi tu kimeanza, mengi yako mbele.
Asante sana Moses. Sijui umesema unaweza kama hii Valentine ambayo inakuja na jamaa hana pesa, anaweza kuborrow kutoka kwako kwamba waende mahali, tuseme hata ni hoteli ya bei kali, alafu waseme waende wapige story na iwe ni gift ya kutosha na atakuwa amewin kama kulingana na jinsi ulivyofanya wewe.
Ama kwa hakika vile wanavyosema, love is blind. Yani wakati inapofika wakati wa mapenzi na yale wanayoita mahajamu yameinuka kabisa, yule anayekupenda amependa. Kwa hivyo hata ukimuagiza chochote, umwambie wacha twende tutembee tembee huko, hata kama ni the nearest kichaka na sio ile kikubwa sana kule ambako hakuna wanyama, mwende kule mkae. Na kama hata yeye labda wewe unapenda kuimba nyimbo, umwimbie nyimbo mzuri, mtafutie hata nyimbo kama zile za kina Kenny Rogers, umwimbie nyimbo mzuri, umwambie ama za Dolly Parton, umwimbie tu nyimbo ambazo Zinaweza kukaa kama maua, hasa ile nyekundu.
Aha. Aha.
I want to think by the end of the day, kijana asiye na pesa ama asiye na vitu ambazo zinatosha, by the day you shall be saying, nashukuru Bwana kumekuwa usiku.
Alright. Asante. Asante sana Pastor Moses. Natumai tumesikia kwamba Moses yeye yake hata kama si gift alipeana, alipeana nyama ya ulimi. That is just good talk and siku inaisha anakuwa hatujasikia expectation yake, lakini tutampa nafasi wakati mwingine tusikie, je, aliyempenda alikuwa na expectations? Je, hizo expectations aliweza kuzimeet ama kila wakati alikuwa anamuita kando wanaongea mpaka muda unaisha? Ninaposema hivi nitaomba Muigai atatuambia, naona katika umri wake sasa hivi lazima ako na mtu, na kama hana mtu, alipokuwa kwenye chuo he had a girlfriend and maybe out there because he had help. We would want to hear what were you doing? What were your girlfriend's expectations as we are now talking of matters Valentine and the boy child and what expectations girls have had on us. Karibu sana Muigai.
Thank you, our host. My name is David Muigai na nimefurahi kwa nafasi hii ambayo umenipatia. Kwanza ningependa kuweka wazi ya kwamba I am not a male chauvinist, neither am I a secular feminist. And so I'm going to attack this point from a point of neutrality. Nilipokuwa shuleni ni kweli nilikuwa na mtu ambaye tulikuwa katika uhusiano, na ni kweli kuna yale mazoea ya kwamba mwanaume anafaa kuwa anawajibika yale majira ya Valentine. Ni kwa sababu jinsi ambavyo tumejifunza ni ya kwamba mwanaume ndiye anayependa, na ukipenda unaonyesha upendo, na kwa hivyo you don't just talk love, you show love. That's why Pastor Moses is talking of singing songs and taking them to a special place, because you show love. You show your love. And I think you as a man, you should show that the person you are in relationship with, you love. You show the love. And again, the nature of a woman is to reciprocate love. And so they reciprocate in love. So if you show your love, they reciprocate the love. That is what I understand. Yani kweli wanakuanga na matarajio ya kwamba wanafaa kukuwa na maua, kunafaa kuwa na chocolates, maybe anafaa kupelekwa date. Lakini tunafaa pia tujiulize, je, hatuoni ni kama tunakandamiza mtoto wa kiume? Mapenzi ni ya side moja. Haiwezi kuwa ya kwamba kwa sababu mimi huwa wakati sikuwa napokea anything in return, mimi ndio napelekana out, mimi ndio napeana maua, mimi ndio napeana chocolate, alafu mimi napewa asante. Na kwa hivyo tunafaa tujiulize pia majira haya ya Valentines, je, mwanaume anafaa kupokea kitu in return? Should there be something that a man should receive in return?
Asante sana Muigai. So you're talking of this showing love and giving love. Sijui unaweza kupeana mifano like one time you showed love, how did you show it? That is them days, eh? One time you gave love, how did you give that love? So that we don't just leave it hanging, that the other young men or men out there can get the difference. And waona ni gani watachagua? Do they give love and forget about showing love, or do they continue showing love?
Amazing. When you tell a lady you love them, they might accept that you love them from the words. Maybe you are convincing. But again, if you love them, you show them by actions. Maybe the things that you do, maybe because there are levels of intimacy, you can be spending time with them a lot of time. You care, you show care. And also maybe you buy them gifts to show them that maybe unampenda. That is now what is showing love. You show love. And also, that is, hiyo sasa ndio tunaita kuonyesha mapenzi.
Aha.
Labda unachukua muda wako, you sacrifice maybe your time and be with them. You take your money and you buy maybe a gift for them. That is showing this person that you love them.
Thank you. Thank you very much for those insights. Ningependa tusikie Peter naye njia safari yake imekuwaje? Naona already ameanza kujitayarisha, amevaa red. Tukitoka kwa hii najua next time atatafuta Sasa long ya red ili iwe kabisa. Sasa hii ni preparations tu. I'm sure that he's headed somewhere. We also have that after that tuko na Robert, hata naye naona amejitayarisha. Hata yeye ako na red. Anasema tu atatoa tu jacket alafu ataongeza kitu kingine cha red, na hiyo siku ijayo atakuwa kwa tayari. Kwa hivyo baada ya Peter tutasikia naye Robert amepitia, aidha amewahi kuwa na rafiki, na ule urafiki, yule rafiki yake msichana alikuwa na matarajio gani, na kama aliweza kuyakimu ama alifanya nini. Welcome Peter.
Thank you very much. Mi naitwa Peter. Mi nimekuwa na a different approach kwa Valentine. Tumeambiwa hii ni siku ya red. So mimi wakati wa Valentine, mi hui approach that. On that day, ninaenda kufanya blood donation. So kama ni naye mtu ambaye nampenda, tunaenda na yeye mahali pale pa kudonate damu. Kwa sababu ninajua after hapo sitakimbishwa sana. Tatoka hapo, ametoa damu, na tukienda mahali pengine itakuwa tumetembea, tukifika nyumbani tumeonyesha upendo, because there is love between the two of us. So sharing that love with somebody else is also another thing to show during Valentine. So most of the time tuna share ile love tuko nayo ambayo huwa tuna share kila wakati, but on Valentine you do it by sharing it with somebody else because you already have it within yourself. So when you share it with somebody else, inaleta another picture of love.
Asante Peter, pengine unaweza kutuwekea wazi kidogo tujue wakati huo ambao mnachukuana mnaenda kupeana damu, na yeye mwenyewe hakuna kitu ambacho miaka hizo zote, pengine mkakaa miaka miwili mitatu or even 3, 4, 5 years. Is it every year on 14th February you walk to the blood donation center and donate blood? Hajai kukuuliza, yani hata leo unanipeleka blood donation?
For me, it is a personal commitment to go to the blood donation center. But for her, there's also another aspect of understanding the love language that the partner understands. Kwa sababu ninaweza enda kumpatia zawadi ambayo yeye huwa haelewi kama ni zawadi ya mapenzi. So we understand the love language of that partner so that when we go there, there is also kupitia mahali kumpa ambacho atafurahia.
Pengine kidogo tu, hajawahi kuagiza jambo fulani kwa sababu ya Valentine?
Yeah, anakuwa akiagiza, nami ninakuwa nimejiandaa. So wakati huo ninajua vile nimejipanga for delivery of what she expects.
Sawa, asante sana. Pengine tusikie, karibu tukienda tamati ya kipindi cha leo, tusikie Robert ako na yapi ambao anaweza kutugawia, tusikie amekuwa safari hii ya mapenzi, vile tunaenda kwenye juma la mapenzi, tusikie naye yake amekuwaje. Je, amekuwa na hao wapenzi ama hajakuwa nao? Je, wake ni wa kwenda kufanya blood donation ama wanasikiza muziki wa Dolly Parton ama wake ni aina gani? Karibu sana Robert.
Asante sana Mr. Host. Kwa jina ni Robert Karanja. For me, I would say I've been into relationships, but kwangu mimi Valentine is not, it's like a fallacy to me. Ni si siku nimewahi chukulia like that seriously. Like nowadays utapata watu wakisema, "Hey, Christmas is just another day." So for me, even Valentine is just another day. But I'll have to say that last year nilijikaza nikanunua maua, but it was the first time in the longest time possible. But kwa relationships, there are those things you do. Unajua, first thing you have to realize, what does that person want? What does she love? So if that thing, you keep doing that thing like over and over again, so I think that's enough. It serves as Valentine each and every day. So for me, nilikuwa na girlfriend alikuwa anapenda nyimbo, nimesikia amesema unaimba za Dolly Parton, nilikuwa naimba za Dolly Parton by the So you do when you she loves music, give her more of music. If she loves walking out, take her out. For me now, I'm married, and my wife, I would say she's a souvenir lady. She loves gifts. So when that day comes, not particularly on Valentine's, any other day nikitembea naona I think that shoe looks good on her, will look good on her, huwa nampelekea or any other thing. So for me, I would say I don't take Valentine like a very particular day. For me, kwangu, like every day is Valentine as long as you love someone. Yeah.
Asante sana Robert. Kwa hivyo si lazima vile tumeweza kusikia ni kwamba Si lazima iwe kuna kitu ambacho umetumia fedha. Hata ukijua mpenzi wako anapenda mkatembea, mnaweza kutembea. Yule ambaye anapenda muziki, mnaweza kusikiza muziki. Kuna yule naye bado you can influence them to instead of showing her love, you go out there and show it to other people. Nitaomba Peter pengine atuelezee tu kidogo tu, naye tusikie testimony yake kidogo na tuone tutajifunza yapi kutoka kwake. Karibu sana Peter.
Asante sana host na timu nzima. Anaitwa Peter. About Valentine, personally nimekuwa nikichukulia kama a day of enjoyment, yani tunajienjoy tu. So nakuwa na kasaving kiasi, but nakuwa na sheria moja. Si mi na contribute peke yangu. Ni tunatoa half half. Kama niko chini anatoa 75, at least kila mtu akuwe na hiyo contribution. But that's my rule, eh? Kila mtu ana contribute towards the Valentine. But on other days like her birthday party, I can treat her on my own. But on shared days, we contribute. That's my take. Thank you.
Asante sana Peter. Tungependa kuambia wanaume kule ambao wamekuwa wakitufuata na wengine wote ambao wametufuata kwenye hiki kipindi kwamba that yes, you love that girl or you love that lady if you're married. It is not a must that all the time she expects from you. Yeah, she should also expect that you also have expectations on her end. Kwa hivyo hata yeye ajipange, na hata wewe unaweza sikiza muziki ama upelekwe out. Tumesikia unaweza, your man might be having a certain understanding of this day. Kwa hivyo akikuomba muende kupeana damu, tafadhali andamana naye mpeane damu. Kama ni yule wa kusikiza muziki, basi tusikize muziki pamoja. But isiwe kwamba miaka zote ni wanawake tu peke yake tunaangazia kwamba ndio tunataka tuwape maua. Wapeni hata nyinyi wanaume wa maua. Kama nyinyi peke yenu ndio mnataka kupelekwa out mnunulie chips, hata wewe jipange this round, chukua mwanaume mpeleke nje, hata yeye mtreat kidogo, so that we don't say that all the time we have to treat the women. Are we coming back after the short break? So don't go away. Just be with us.
The Quench, where you ask, we answer.